Shoot.
Umeshika? So okay. Sasa story ilikuwa ni kulikuwa ukame. Ukame ilikuja, ng'ombe zikaisha na mambuzi na nini na nini, wanyama. Sasa kuna watu walikuwa hiyo wakati tena imekuja kuhappen miaka 2 imeisha, 2 years imeisha, mwaka tuko imekuja tena imehappen the same same kitu ili happen since 50s na 60s. Ndio hizo mnaona maji, ukame, zige. Ha? Yani, my friend, kwani nyoza sasa ndio shida yenu wa Kenya, mnasahau vitu haraka sana. Na si niliwaambia zinakam. Zinakam. The more zina grow, the more ndio ideas zinakuwa mingi. Lakini wasee wa mblena wanakuanga wale kupeana ideas za work. Ndio hao walifanya nyinyi mmadumbukia kwa hiyo maji. Pu, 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 pu. Kaa hapo, hakuna El Nino inakuja. Oh, sijui mara hakuna ukame. Hizo ni vitu ulikuwa unaambiwa, my friend, si toka, toka, toka. Kuna kitu. Mimi nisha hiyo ni kitu mnajua. Hii ni the true story. Ilikuanga hata wakati wa mababu zetu. Ukizaliwa unakuta kimuto kimekatika wa. Ndio hii imekuja kwa hapa ni hii mwaka. Ndio hiyo. Maji, watu kufa. Moto, gas. Mnangojeanga moto ya hii ya stima ama mnangojea hii moto ingine gani? Ati mnaona huko nchi zingine moto inaanguka kutoka juu. Hiyo ni camera tricks bana. Hakuna moto inaanguka kutoka juu huko heaven. Ingekuwa ishakuja kwa breaking news. Mvua ile ya upepo mnoma, upepo mkali, pu, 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 pu. Hiyo ni ukweli. Lakini ati sijui moto inatoka kutoka juu inaanguka hivi. Huyo anatafuta followers bana, anatafuta views. Hakuna kitu kama hiyo. Kitu real ni hizi mvua na moto ya gas, hizo ni za ukweli. Sababu wewe maji ulijionea, si ndio? Sasa usingojee tena ati kujionea tena mara ya pili. Unaenda kuishi nyumba yenye iko karibu na mto, kizungumkuti. Hata wenye walikuwa wamejenga huko wana regret. But ni maisha tu, ni life, lazima watu wapitie. Hiyo ni changamoto na ni vitu God aliziplan. Ukiwa prophet unaelezea vitu fulani zinatokea. So usingoje moto ingine ama maji ingine kutokelezea huko ianze kukuban, kuchomeka gas. Ukiakisha ka gas kwa hao, make sure hiyo kwanza before hujaakisha unajua umeangalia connection zote. Si ile unakujanga speed na manjanja hapa hapo ndio ka spirit kana kwanga kamekubeba jo. Endo wakisha wa upio pu pu pu. Mbona na siku fikiria siku zingine anakujanga na my friend. My friend, simuache kusahau kitu, usiwahi ignore. Wakati unakujanga tu ka. Kwanza kabla ka wakisha kwanza kidogo hapa hivi. Iko sawa. Alafu nakisha ka. Ch, sh, sh. Pika kachai kako mzuri hapo ka breakfast ama nika whatever bla bla. Wakati wa kulala usisahau pia kuzima hiyo kitu. Hiyo ni story ya gas. The true story. Na hiyo ndio kitu ili happen wapi? Pipeline. Na bado hiyo pipeline bado sijui ndio hiyo hii kuna kigosti usiku kinastua stua watu usiku kimelamba watoto huko. Haya, tutoke hapo. Kuna kitu ingine inaitwa accident. Accident zilikuweko mpaka saa hii zinaendeleaga tu. Accident zinakuaga na zilikuweko. Na ndio hiyo accident ile meli ilikuwa inaitangwa Titanic ilizama. Sasa shida ya umaskini ndio hiyo. Imagine kwa hiyo meli ni watu wawili walijiokoa kati ya watu nusu milioni. Watu wawili. Ule chali ulikuwa unaonanga akipiga munju ule dem. Captain akasahau alikuwa ameshikilia steering na kuna kimlima cha snow pale mbele. Hiyo story ya Titanic. Unaona? Aliangalia akaona, ala, kwani na kwa hapa mbele yangu ni akina nani? Chali na dem. Kwanza akasahau chali na dem, mapenzi inaendelea. Inaendelea.
Kumbe naye meli inatoka kwa line na wanaangalia huyo chali na dem. Mamunju, mamunju, mapenzi nayo ni kizungumkuti. Dere alizao, akajizao mamunju. Kachali na kademo, ni akina nani? Ona meli inatoka kwa line, meli inatoka kwa line. Meli kwa mamunju kumaliza tu hivi. Jamaa kwa angalia, amestuka, kai, nataka kurudisha hii kitu kwa ile line ilikuwa kizungumkuti. Hawezi rudi. Ashaenda, hii ni ngori sasa. Ni kutafuta. Nimeshatoka kwa line bana. Watu wamestuka aje. Hiyo ndio inaitwa kifo. 1 seconds. One mistake, 1 second. One mistake, 1 second. Haikuangi sekundi mingi. Aliangalia sekunde ya kwanza, demo anapigwa munju, sekundi ya pili kameteremuka kademu na kachali wameenda down, bado ako tu kizungumkuti. Ilikuanga hiyo story. Sasa hapo ndio kiliuma, kiliendaga mpaka hadi sasa Mungu anafunguanga mwangaza hiyo design. Pa! Either in danger ama in the life save yako inakuanga hiyo design. Nilikuwa gizani, sasa nimeingia kwa mwangaza mara moja. Wa! Hiyo ndio kitu ile happen. Hata sasa hii world ina happen hiyo. Dunia iko tu vile vile Mungu aliumba, lakini sisi wanadamu tunakaa wanadamu, tunakaa hata kama si kama wanyama, tunakaa kama mazingaumbwe. Mazingaumbwe ni hizi vitu. Na hutaki kuoa, utaoa lini? Katoka hapo bana. My life is my life. Mind your own business. Wacha kuniambia hapa, toka hapo bana. Eish.